Sana. Ni muda wa ngenga, saa 1:15 kwenye ngenga za siasa. Huyu hapa ni Samson Charles akichonga ngenga na wana ngenga. Kunani kwenye ngenga? Na kusisitiza mara zote yale utakayosikia huku ni mtizamo na msimamo binafsi wa wachonga ngenga, haihusiani na kipindi nachokitangaza wala kituo.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Karibu sana. Hizi ni Ngenga za Siasa, mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Moja kati ya swala kubwa ambalo huwa limekuwa likizungumzwa ni lile linasema vijana mjiajiri. Sasa wapiga ngenga za siasa na hususan wanaotoka kule upinzani, vijana wanasema ya kwamba hizo bana ni tambo tu za kisiasa na hakuna uhalisia. Kwa sababu kama mnasema vijana mjiajiri, mbona nyinyi hapo mnaosema vijana mjiajiri hamjiajiri, mmeajiriwa? Nisiwe mpiga ngenga, lakini hapa tuko na wapiga ngenga wa siasa. Karibu sana kutoka Chadema, tunaye nani?
Asante, naitwa Revlin Albert Mbugi. Mimi ni naibu katibu mkuu wa BAVICHA upande wa bara.
Aha, taifa liko hapa. Kunako CCM, karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Neema Misanga, ni katibu wa vijana wa CCM kata. Unajua ukimwona mtu anatumika vibaya, ana bodaboda au unajua sio wote mtakuwa sawa.
Sawa.
Wala wanaotumia vibaya ile kazi ni wao wenyewe, unaona? Lakini serikali inaweka mipango, hasa wakuu wa wilaya. Mara nyingi sana wanaitisha semina.
Kwa hiyo vijana ndo wana matatizo.
Yaani ukimwona kijana anayemsemea, ingawa mimi sijaona hao kwamba wanatumia vibaya, mimi sijawaona. Wengi nawaona wanajiwekeza, wanajenga nyumba kupitia hizo biashara, wanalea familia, wanapeleka watoto shule. Mimi sijaona hiyo changamoto. Lakini kama wapo hawa wanaowasema katika 100 wawili hawakosekani, lakini kusema kwamba serikali haijawatengenezea mfumo mzuri kuhusiana na hiyo biashara. Lakini pia hapa tunazungumzia ajira, sio bodaboda peke yake. Mimi nimeisemea bodaboda in general, ile bodaboda ni kama mfano kwamba kuna ajira nyingi.
Ajira in general. Kama mfano.
Wengi hawako kwenye bodaboda peke yake, zipo ajira mbalimbali, lakini tusisemee kama bodaboda. Mimi nimeitambua kama ni sehemu ya ajira kwa mtu ambaye ana uchungu na anataka kutengeneza maisha, ambaye anayo pikipiki akampa kijana amletee hesabu, wanafanikiwa watu wanatengeneza maisha. Kwa hiyo mimi sipo kule ambapo wao wenzetu wanasema wao hawatambui hiyo.
Hawatambui na
Mimi naitambua, sisi tunaitambua. Hao wasio watambua na hao ni wengi, si ndio? Ni wengi wapo, nao vijana wanatengeneza maisha yao. Lakini kingine niseme kimfumo wote ambao nipende tu kupongeza serikali ya awamu ya 6 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba namna ambavyo ametengeneza sasa kutambua kwamba elimu tu ya vyuo vikuu bila kuwa na mfumo wa mafunzo ambayo yatafanya vijana waweze kujitegemea. Unajua kama mzazi wewe ukiwa na mtoto wako unampeleka shule.
Embo wakati unaendelea, mbona anapongeza serikali umeguna? Umeguna nini?
Hiyo kwa vijana hao wenzetu wa CCM, hiyo ni kawaida yao kwa
Si unapongeza kitu kikiwa.
sababu kila siku huo ni wimbo ambao umekuwa ukiimbwa kila siku kwamba wanaleta mafunzo, wanaleta mafunzo, lakini at the end of the day sisi hatuoni hivyo vitu vikitokea. Lakini mimi nikiangalia kwenye sera yetu, kwenye sera yetu sisi ya vijana ya Chadema,
Umeuliza swali, mimi sijamaliza. Sijamaliza.
Ngoja kuna mkeka anapitia, lakini ngoja kwanza tulikuwa tunamwibia dakika zake.
Pitia mkeka afu mimi sijamaliza. Na nilikuwa naendelea kusema kwamba nimepongeza kwa sababu ya namna ambavyo serikali inatekeleza kwa vitendo. Na ndio maana hata juzi imezinduliwa hiyo sera mpya elimu na mafunzo kuhusiana na kusaidia vijana. Lakini pia sio tu kwamba wafanyi kwa vitendo zaidi, au kama anavyosema kuna vyuo vingi vya ufundi, kila wilaya ina chuo cha ufundi. Kuna watu wanaweza kawa wanadharau kwenda kushiriki kwenye hivyo vyuo, lakini hivyo vyuo vipo kwa sababu mahususi kabisa kwamba hii itakujenga wewe kwenye jambo lolote ambalo unafikiri ungeweza kwenda kulifanya. Sio tu kupata ajira, kuwa mwalimu, kuwa daktari, kuwa nani, hatuwezi wote kuwa huko. Umeona? Kwa hiyo mfumo kama serikali imeutengeneza, lakini kuna wale ambao wanaweza kabeza wasiende huko kwa sababu tunakudharau, kwa nini niende kule na nini, lakini ni jambo ambalo limetengenezewa utaratibu. Mimi sioni kama mfumo haujatengenezwa, upo.
Aha. Alafu pia Neema, wakati naelekea kwa Revu hapa, wamekuwa wakiwasema viongozi huko kwenye chama chenu, nyinyi mnaambia watu wajiajiri, alafu nyinyi mmeajiriwa, hamjaonyesha mfano. Hiyo unasemaje? Na maki hao ndio pia imekuwa wakikalia hapo, wakiwakalia kaoni hilo eneo.
Hao walioajiriwa, umeona, wanaosema afu wameajiriwa, unasemea ambao ni wakina ni wanasiasa ambao wameajiriwa vipi?
Wanasiasa ambao wanaambia kwamba wewe kiongozi sijui waziri ama mbunge, mbona wewe umeajiriwa?
Waziri ndio anasema.
Limekuwa ni swali lao common sana.
Sasa unajua waziri ni mmoja. Kwa mfano waziri labda wa nini, wa ajira na vijana, si ndio?
Yeye ni mmoja kaajiriwa. Vijana wako wangapi anaowaambia wajiajiri? Si ni wengi?
Wengi.
Ina maana yeye hata angesema haya yeye asiwe kwenye hiyo ajira, hao vijana wote wangepata hiyo ya kazi ya nani, ya waziri.
Eti. Eh?
Nakumbuka Mheshimiwa makamu mwenyekiti wetu mpya aliyechaguliwa hivi punde anaitwa Mheshimiwa John Wegesa Heche, alishawahi kusema akiwa bungeni kwamba wabunge mabunge, mawaziri na viongozi wengine wa serikali wana kazi ya kuambia wananchi kwamba wakajiajiri, wakati hata wao wameshindwa kujiajiri, wameomba ajira kwa wananchi wapo kule bungeni. Hilo la kwanza. Lakini la pili nalotaka kusema hivi, unamwambiaje leo hii kijana akajiajiri? Okay, umemwambia akajiajiri, kijana amemaliza chuo, ana degree, amejitafuta, anafungua kampuni. Hiyo kampuni anayofungua unaweza kukuta ni ndogo sana, lakini mpaka ikafikie vigezo vya kukidhi kuwa kampuni, amepitishwa kwenye kodi za kutosha, lakini hajapewa msamaha wa kodi. Mpaka anakaribia kufungua ile anakuwa ameshafilisika. Kwa hiyo tunaona hapo hakuna mazingira mazuri ambayo serikali imetengeneza kwa ajili ya huyo kijana kujiajiri.
Inakuwa ni siasa.
Hiyo ni siasa tu.
Kweli.
Vijana wengi, yani mtu hata kufungua tu, let's say siku hizi kuna kufungua hizi taasisi binafsi za utetezi wa haki za wanawake, mpaka aje kufungua kuna prolonged process, ni ndefu, kuna kodi kibao. Hata kwa ule domestic investor, yani ule kijana mdogo mdogo wa ndani, bado hakuna msamaha wa kodi.
Ulikuwa unapitia sera, alikuwa anayetaka ni.
Hakuna mazingira mazuri. Labda niende kwenye sera yetu ya vijana ya mwaka 2020, vijana wa Chadema Bavicha. Sera hii hapa kwenye masuala ya ajira na elimu inaamini kwamba Chadema inaamini kwamba elimu ya utafiti ndio msingi wa uvumbuzi.
Chukua point hapo.
Itahakikisha ujuzi na uvumbuzi vinaenda sambamba na vituo vya elimu na utafiti vinajengwa kwa uwezo ili viweze kutambua teknolojia mpya. Elimu ya uvumbuzi. Kwenye nchi masuala ya uvumbuzi hayajazingatiwa. Kwa hiyo sisi sera yetu inaamini kwamba tukiinvest kwenye masuala ya uvumbuzi, tukavumbua vitu vyetu as a country, nchi ikainvest huko, utafiti ukawa unafanywa, teknolojia zikawa zinatumika, basi tutafika sehemu. Mfano, sisi nchi za Afrika tuna tabia ya kuadapt teknolojia za watu. Mfano teknolojia ya maroboti. Kwenye nchi zingine ambazo wanagundua hizo teknolojia, kwenye nchi zao wazee ni wengi. Kwa hiyo hawana watu wa kusaidia kufanya kazi, wazee ni wengi kuliko vijana. So wanaamua kutumia roboti zirahisishe. Sisi huku nchi za Afrika tuna adapt, akati kwenye nchi yako una 40% ya vijana wanacheza kamari. Na kwenye nchi kwa mfano Tanzania zimefanya utafiti na watu mbalimbali. Wamegundua kwamba watu milioni 10 kwa mwaka vijana wanafikia ile level ya kuwa wanatakiwa kuajiriwa, yani wanaingia kwenye soko la ajira. Lakini watu 40,000 pekee ndio wanafanikiwa hivyo. Hao wengine wanaenda wapi?
Wanaenda wapi? Na mnaambiwa mjeji.
Umefurahisha sana. So, wanaenda wapi hao akina nani? Kwa sababu nimetoka kuzungumzia hii kwamba ajira.
Unajua amekupa numbers. Hiyo ndio shida yake kubwa.